Okay, nimerudi hapa tena juu nataka tuangalie mambo ya Biblia sana, tujue how we exist and how we are on this journey. Cause this journey is a great journey, cause and we are not supposed to ignore this teaching of this thing I want to touch a little bit here juu mambo ni mingi na tuna safari ngumu hapa. Kwa nini? Kwa first of all, I perceived and I wanna analyze more deeply. And first of all, I found there is three different of fundamental distinct, which are the body, soul, and the spirit. And these things, they are separate entity reaching to the final destiny. Na tafadhali, please, please, please watch this video juu iko na mambo. Sisi tu tunakaanga, lakini watu hawafikiriangi juu mambo ya spirit, mambo ya mwili na mambo ya the soul. We don't think. Tafadhalini, please, I beg you, sikiza hii video tafadhali. Wacha tuingie the First Thessalonians chapter 5 chapter 23, vile ili, na vile Mungu alisema, may God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole spirit, soul and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Unaona mambo inaenda spirit, the soul and the body. Hatujawahi fikiria. Watu wengi hufikiria mambo ingine different. Watu wengi hawafikirii mambo ya spirit, hatufikirii mambo ya soul, hatufikirii mambo ya body. Wacheni nimwambie, this is a tough teaching and please reason this thing tafadhali. And if you have never subscribed, please subscribe this video, na utasoma mingi sana, utasoma mambo hard sana na ngumu na deeper. Hebu tuangalie, si umesikia hizo vitu, they work dimensional and the end is a tight destiny of this life. Tuko nayo juu nini? Tulitoka kwa mchanga na unasikia mtu anarudi kwa mchanga. So please reason here. Tuingie kwa mwili. Watu wengi hawafikiriangi mambo ati ya mwili nini na nini na nini. So most of the people, they think about the body but they don't think mambo ingine ama nini ama nini. So maybe they destroy their body na nje they destroy, they do some other so many things. Mwili, umesikia nimesema the spirit, the soul na mwili. Sasa tuko kwa mwili. Please sikiza hii. Watu wengi wanafanya mambo mingi sana ya mwili, wanajirembesha, wanafanya so body cosmetic, body painting, so many things, a lot of stuff. Na sisemi ni mbaya, but nataka usikize. Watu wengine nao, okay, people they have to eat healthy food, exercise, na mkumbuke mwili normally way out and ages, na mtu anazeeka na mwili inaenda. But remember, sisemi ati uweke mwili yako mbaya, hapana. The body, your body is the temple of God. Ukumbuke hivyo. Unaona, the body is the temple of God, na ujue mwili ina maana, lakini kuna vitu zingine zina maana, si ndio? Na ndivyo, hebu nikusomee verse ya Matthew chapter 10 verse 28. Imesema nini? Fear not those all, fear not them which kill the body. Kwa hivyo mwili wachana nayo. Body, who killed the body, but are not able to kill the soul. Unaona, the soul.
But rather fear him which is able to destroy both soul and the body in hell. Na huo ni nani? Na huo ni nani? Huo ni Mungu. Mungu anaweza aka nini? Akadestroy nini? The soul, the soul and the thing and the body. Spirit ni yake, kumbuka hivyo, spirit ni yake. Spirit hawezi akadestroy, lakini the soul, soul gani? Which sinned, nitakurudisha huko kwa kitabu. The soul which sinned, it will be destroyed. Naye mwili inaishanga, inarudi kwa mchanga. But umesikia nafasi vile imesema you rather fear him which is able to destroy the both soul and the body in hell. He, we, hapo kuko na point ama hukusikia hiyo point? Kuko na point. Sasa hebu fikiria hiyo mambo, tuingie kwa soul. Hii soul ni gani hii? Ati imeambiwa ati inaweza ikadestroyiwa na nini ingine? The soul inaweza ikadestroyiwa na mwili inaenda, na mwili hata inaweza ikadestroyiwa na nani? Of course na Mungu. Sio mtu mwingine anaweza akadestroy hizo vitu, ni Mungu. And into hell. Lakini spirit hawezi, juu spirit ni yake. Tuingie kwa spirit. Nimekuambia body. People they normally think they are good, they are whatever, unajirembesha, una nini, mambo mingi sana ni mwili, unajifanya mambo kwa mwili na nini na nini, lakini unasahau na vitu mbili, the soul and the spirit. Man, we fikiria hapa. Tuingie kwa soul. Soul ni nini? The soul is the center of emotional. The soul is the center of emotional. Unaweza ukafikiria you can be first of all which make the decisions, you see, decision for destinies of decision which you can make, be joy, desiring some things or desire nitumie hiyo ama ma emotion zingine ama even sadness. Yeah, unaweza kuwa na mambo haiendi vizuri na nini na nini na nini, hizo mambo, that is part of soul. Na unaambiwa uitunze sana hiyo soul. Kwa nini? Juu soul ndio iko na hiyo mambo zote, is the center of your emotional nini, soul. Na ndivyo unasikianga nini? Na ndivyo unasikianga. Hebu nikusomee na kitabu ingine ya Psalms 23 verse 3 inasema nini? He restore my soul. He led me in the path of righteousness for his name's sake. Unaona? Kwa hivyo ni kuoneshana nini? Usikubali kuwa na mastress ama na manini ama nini ama nini, hizo mambo zote, juu ukikuwa nazo unaumiza hizi mambo zingine, hata spirit haitakuwa imeanguka, utakuwa hata mwili yako sasa soul ukiharibu, lazima hata wewe utakuwa you don't take care for yourself, na ukikataa ku take care of yourself, what happen? Hata mwili yako inaanza kuumia. Kwa nini? Haukuli vizuri, mambo ingine mingi haufanyi, unaanza kuumiza mwili, the body. That's why those things, they are dimensional, both three of them, and they work together to do what? To fulfill the unique function. Na nilikwambia ni nani? Who is the driver? Who is the true driver? Okay, fikiria hapa. So hii mambo ya spirit, si umesikia? Who can store? Ni Mungu anaweza akaistore. Na kustore nini? Kujipatia. Usikubali uwe na mastress, usikubali uwe na mambo zingine ati inakusumbua. Leave them to God so that your soul can be pure and clean. You see, kwa nini? Hebu nikupatie na kitabu ingine, Ezekiel chapter 8 verse 4 inasema nini? The last soul to be destroyed in the judgment. It will face the judgment. What? The soul faces the judgment. The soul. Kwa nini? Ni vile mambo unafikiria. Mambo ile unafikiria. Sasa sio mwili. Mwili hiyo tuliwachana nayo. Sasa ni the soul. Sasa ni the soul. Vile unafikiria mambo nini na nini na nini, hizo mambo zote is all about the soul and is the center of your emotional. Unaona?
Kwa hivyo lazima ujiangalie vizuri. Kuna mwili kujirembesha na nini na nini, hiyo wachana nayo. Tumeingia kwa mwili, kwa the soul. Soul ni vile unafikiria nini na nini, ma stress unajipatia ma stress manini na nini, hata ukiwa nazo forget it. Juu ukiziweka sana na nini na nini, nimekuambia unaanza kuspoil the body, na ukispoil the body Mungu hayuko hapo. Na ndivyo nakuambia he restored. He normally restore. Na ndivyo hata mtu anaendanga anaomba sana na nini na nini, unasikia Mungu amekurestore. Hebu tuingie sasa kwa spirit. Hebu sasa tuingie kwa spirit. Hapa kuko na kisomo moja kali sana, the body, the soul and the spirit. Sasa tuingie kwa spirit. Who is the spirit? God. Tuingie kwa John chapter 4 verse 24. John 4:24. God is the spirit. Na utajua yeye ni spirit. Kwa nini? Tusome Genesis chapter 2 verse 7. God formed a man from dust, breathed into his nostril the breath of life, and a man became what? A living being. Why? Si ndio? God is a spirit. Na hii spirit, mtu akikufa ni nini inafanyanga? Spirit inarudi kwa Mungu. Na nini ingine? Nao mwili inarudi wapi? Mwili inarudi kwa mchanga. What about the soul? Ile tuliambiwa mtu ule unafaa kuogopa ni mtu yule anaweza akadestroy the soul and the body. Sasa unasikia spirit haikukua. Sasa ndio sasa nakuambia hapa, God is the spirit, na ndiye alitupumua tukakuwa nini? The living being, the living being. Na ndivyo ukisoma hiyo kitabu ya Ecclesiastes chapter 12 verse 3 inasema nini? The body returned to earth, to the dust, and the spirit returned to God. When you do what? When you die, man. When you die, mwili inarudi wapi? Kwa mchanga. Na spirit inarudi nini? Kwa Mungu. Kwa nini? Na nini imebaki? Ni the soul. Soul inaenda wapi? Waiting for the judgment. Waiting for the judgment. What? The soul. Not the body, the soul. Kwa hivyo nini? Tunafaa tutunze mili yetu na tujue vile tunafanya each and every day, tutunze sana juu you don't wanna, staki mtu apotee, juu kupotea ni mbaya sana. Kupotea ni mbaya sana. You need to be Yesu akirudi uwe mtu ule nilikuambia kwa the First Thessalonians chapter 5 verse 23, uwe mtu blameless. Ati hauwezi ukablamiwa na kitu yoyote, ati ya spirit, ya the soul ama ya mwili. 'Cause this life is a tough life. Destiny of life is tough, is tough. So you have to take care for yourself na ujue hizo vitu zote work na together zikiwa tatu, the spirit, the body and the soul. Kwa hivyo uwe unatunza soul sana, unafikiria mambo ya soul sana. Hata mwili sio ati usifikirie mwili ukiitunza vibaya ama ukikula na vibaya bado na nini na nini, na mwili ukiumia bado utaanza kumess the soul, si ndio? Utaanza kumess the soul juu utakuwa sana mafikra zingine mbaya sana juu ati mwili na nini na nini. That's why they work together. They are three dimensional stuff and they work together. So you have to balance those three of them. Asanti sana, Mungu amubariki na uniscribe hii video if you have ever subscribed, juu kuna zingine mingi zitakuja. So take care for those three things and work so serious with the soul, the center of your emotion. Yeah, you need to work so tough to get in heaven. Juu umesikia Ezekiel 18 verse 4, the last, the soul will face the judgment, not the body and not the spirit. No, is the soul.
Na nikakuambia vizuri, usistuliwe na watu wale wanaweza wakakill the mwili but they can't kill the soul. Mtu ule unafaa kuogopa ni mtu ule anaweza akakuwa nini, akadestroy the soul and the body. Na ni nani huo? Ni Mungu tu, sio mtu mwingine. Kwa hivyo nini, soul na the mwili ndio zita destroy the last minute, but spirit is for God. God is clean, man. Thank you so much. Have a good evening or morning. Asante sana na tuendelee tu. Asante, bye.